Ni wazi sasa mahusiano ya Harmonize na Kajala yamerudi tena kama ilivyokuwa hapo awali. Hii ni baada ya Harmonize kuandika ujumbe mrefu sana kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, na kwa mara ya kwanza since wametofautiana, Kajala anatokea kujibu, anajibu kwa emoji, lakini zile emoji ni emoji za upendo. Mahusiano ya hawa wawili bwana yamekuwa yakisemekana kwamba yamerejea baada ya Harmonize kufanya kile ambacho alikuwa amekifanya last year, lakini at the end of the day tunaona kumekuwa na ukaribu. Kajala alianza kumunblock Harmonize kupitia ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram, lakini pia tukaona sasa Harmonize naye akaanza kucomment hata kwenye posti mbalimbali za Kajala ambazo amekuwa anaziposti kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Sasa this time around, ikiwa leo ni Juni 5, 2022, Kajala anazidi kutudhihirishia kwamba yeye na Harmonize kwa sasa mambo yako fresh kabisa. Yes, Harmonize ametumia ukurasa wake wa Instagram kuposti picha ya Kajala na kutoa appreciation posti kama vile mwenyewe ambavyo ameita, na kumpongeza Kajala kwa kusimama naye licha ya kupitia magumu, kupitia nyakati ngumu kwenye maisha, lakini mwisho wa siku Kajala ameweza kuwa kimya na mpaka leo hii inaonyesha kwamba wako tayari, wako pamoja. Na Kajala amepita pale chini amejibu kwa emoji kile ambacho Harmonize amekiandika leo Jumapili ya tarehe 5 ya mwezi wa 6 mwaka 2022. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize alikuwa ameandika ujumbe huu hapa. Aliposti picha ya Kajala na kuandika kwamba this is not apologize post. Inaendelea sasa. It's appreciation post to someone that I was almost to lose. Hapa namaanisha kwamba posti hii sio ya kuomba msamaha, ila ni posti ya kukubali kile ambacho umekifanya, kwa sababu nilikuwa nakaribia kumpoteza mtu ambaye nilikuwa nampenda. Wakati dunia nzima inasema haiwezekani, ulisimama ukasema inawezekana. You loved me. Mbaya zaidi, ulikutana na disappointment ambayo ilimpa nguvu na ujasiri wa kila mtu aliye karibu yako kusema mimi sio binadamu wa kawaida wa kuwa hata karibu yako. I'm sure uliumia sana. Still hukunikatia tamaa. Wakati mwingine binadamu huingia kwenye mahusiano ukiamini kwamba unaweza msahau yule uliyekuwa naye mwanzo bila kuwaza nini kiliwafanya muwe pamoja. Nilipitia hicho kipindi na picha zikamwagika mtandaoni na nikajiona nimemaliza, wala sikujali maumivu yako. Still ulikaa kimya, no interview, licha ya kuahidiwa malundo ya pesa ambayo ungeweza nunua hata hivyo vigari wanavyoviona ni kitu cha maana sana. Nataka ujue kitu hiki, you are my inspiration. My life was so crazy. Nilinenepa nikawa mbaya kwa pombe na stress. Pale pepo la ujana na ujinga liliponitoka na kukaa chini, niligundua kiasi gani nimekuumiza na ukaaji wako kimya ndo ulinitesa zaidi. Harmonize anaendelea kuandika, zaidi ya vyote walivyokushauri marafiki na hata watu ninaowaona wa karibu yangu zaidi, you are my inspiration. You made me to go back to the gym, stop alcohol and be better again. Mazito magumu tuliyoyapitia ndo yamenifanya niamini you are my woman of my life. Unastahili kila aina ya furaha. Umenionyesha kiasi gani you are strong. I will do everything that makes you happy. Hakika emoji kama ya power. I have seen people talking about my new tattoo. Let me say this. Yes, I have it. Big one. 'Cause nothing will change that I did very wrong to my family. Nothing will change that this is my family. Still nothing can stop me being proud of my family. Mguu wangu wa kulia utasema sorry mpaka siku yangu ya mwisho. Najua kuna wanaoniongelea maneno ya kuniumiza. Wajue tu nayaona na yananiumiza kweli. Yananifanya nijione mkosefu wa kwanza duniani. Ni vile sina la kufanya, nabaki kuwaombea yasiwakute. Nikiumia mimi inatosha. Akika emoji ya kushukuru. Harmonize akaendelea kwa kuandika, I'm just trying to be better man again, kama binadamu yeyote mwenye akili timamu. I love you wife Kajala. Akamtagi pale. Sasa Kajala akapita akamjibu Harmonize, akaweka emoji za kushukuru, then akaweka na kopa, yani kwamba nashukuru kipenzi, nashukuru mpenzi. Comment hii ya Kajala ndiyo ambayo imeshtua watu wengi sana. Hawakutegemea kuona kama Kajala angeweza siku moja kuanza Kujibu kama hivi kupitia kwenye mitandao ya kijamii kutokana na changamoto ambayo walikuwa wameipitia kwa pamoja. Nikiangalia hapa watu wakijibu kile ambacho Kajala kakiandika, comment za watu zimekuwa nyingi. Amepita amecomment, oyo shemela huyo. Watu wamefurahi bwana. Mwingine kapita kamtagi hapa Kajala, asante Mungu hata kwa kujibu hii posti, Mungu awe upande wenu na wapenda. Mwingine akapita kamjibu Kajala hapa, maana watu wanasema hakuna mnyama mkubwa kama tembo. Ndio maana tunasema hakuna mnyama mkubwa kama tembo. Comment nyingine ya shabiki amepita amecomment, wewe mama amejibu lokole na wambea wengine mmezodoka mbaya. Hahaha, mama kajibu huku. Mwingine tu Magi amepita amecomment, Kajala imeisha hiyo, aya ni maisha tu, Kajala una pepo yako. Hatua hii ya Kajala imeonekana kushtua watu wengi sana. Wengi wanashangaa ni namna gani Kajala ameamua kumsamehe Harmonize kwa kile ambacho alikuwa amekifanya. Watu wengi hawakutegemea kile ambacho Kajala kakifanya hapa, mpaka kuja kumjibu kwa mara ya kwanza. Nakwambia Kajala anamjibu Harmonize kupitia kurasa mtandao wa kijamii wa Instagram kwa kitu kama hiki, baada ya kufarakana kwa muda mrefu, mwaka na zaidi. Sasa hivi inaonyesha kwamba wako poa na maisha yanaendelea. Mwingine amepita amemjibu Kajala, umuhimu wa Royal Tour huu mama anaupiga mwingi. Komenti za watu bwana. Mwingine amepita amecomment hapa, Kajala asante, nimefurahi jamani. Ukifurahia maisha ya wenzako wanapokosana na kupatana, basi nawe utaishi vizuri kutokana na moyo wako. Aki, nimefurahi mwenzenu, makosa tumeumbiwa binadamu. Big up mama, muishi pamoja milele na mkifa muwe pamoja huko mbele, in God we trust. Comment nyingine amepita amecomment, anaitwa Neema huyo, kapita ka comment, Kajala kusema ukweli kabisa, nimetoka kanisani leo. Mnaendana sana na nikwambie tu nguvu ya Mungu ndiyo inayofanya kazi. Mwingine amepita amecomment, Kajala hakuna mkamilifu, hata mimi baba yangu aliwahi nitamani na niliwaambia mama na waliongea kisha yakakaa sawa, hadi leo bado wapo pamoja, nikiwa naona anakuwa na furaha. Unaona kesi yake ilikuwa nzito, sio poa. Na kama ilikuwa kama ni baba wa kufikia naye kama vile Harmonize alivyokuwa kwa Paula. Sasa tunasubiri kuona posti ya Paula, nini ambacho Paula ataenda kukiandika. Lakini pia Harmonize leo alikuwa ameposti ujumbe, so inaonekana vile Harmonize ana dalili bwana za kwenda kanisani. Harmonize anavutiwa sana maisha ya Kajala. Alikuwa ameposti picha ambayo alikuwa ameposti kupitia posti yake hiyo akiwa anatoa appreciation post, na akawa ameandika kwamba that's why I love her, she always put God first, wake up 6 a.m. every Sunday, go to church, one day I will go with her to the beautiful God house, inshallah, proud of you. Akamtagi Kajala. Yani kwamba ndio maana nampenda kwa sababu amekuwa akimtanguliza Mungu mbele kwenye mambo mengi sana, na ndio maana basi amesema kwamba anampenda sana Kajala. Lakini pia amemalizia kusema kwamba siku moja na mimi nitaenda kutembelea nyumba ya Mungu hiyo. So pengine tukamwona Harmonize anatembelea kanisani. Anything can be possible, of course. Kwa kile ambacho kinaendelea ni wazi sasa mapenzi yamepamba moto. Niambie wewe, ulitegemea wawili hawa kurudi kuwa sawa na kuanza kujibizana kama hivi kwenye mitandao ya kijamii kwa hii kesi yao ilivyokuwa kubwa? Drop comment yako hapa chini. Bye bye.